News Big Stories leo tunakudondosha Manfongo anasema kwamba kiki zinamfuata. Anasema sasa hivi ni muda wake wa kusali sana, kumwomba Mungu na kufanya mambo mengine ambayo ni tofauti, kwa sababu ameshafanya vitu kama hivyo afu vikawa sometimes havina maana. So for now inabidi awe ni mshikaji fulani hivi wa kufanya mambo yake mwenyewe. Right. So kiki zinamfuata yeye, anafanya tukio alafu kiki zinafuata baadaye. For now hayuko kwa ajili ya hiyo michongo. Na amepiga story na E News. Yeah, hatutasikia dude jingine lolote la Manfongo ambalo linahusisha kiki au ni ajili aje. Hey man, enjoy Manfongo.
Kipindi cha corona na kipindi hiki ni cha mwezi mtukufu. Ina maana kwa sasa hivi sisi tunaangalia jinsi gani tunakopo tunafanya kitu cha kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya kutengeneza kiki. Ila mimi kiki zilikuwa zinanifuata. Umeona eh? Na ili mradi uzidi kuwepo katika mziki, usitegemee sana kiki. Tegemea kwanza kimziki wako na wadau wako wajue wanakupokea vipi.
Unataka kuniambia kwamba kwa sasa hivi Manfongo matukio hayapo mpaka swaumu iishe?
Hadi somo ishe, na hata kama matukio saa nyingine yanakuja, kuna mengine yanakuja automatically afu kuna mengine ya kutengenezwa. Kwa hiyo unabidi mwenyewe unaangalia kwamba kuna saa nyingine unaweza ukashangaa kama hivi watu wanavyosema kiki. Kiki mwingine anaitengeneza, anakaa na kampuni yake, anaona tufanye kitu hichi hapa, hichi kita trend kitakuwa kitu kikubwa. Na kiki ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa hiyo mimi sipo kwa kukaa kwa wadanganya wa Tanzania, sina maisha ya kuact hata siku moja.
Lakini unahisi kwamba hivi ambavyo unakwenda Manfongo uko kwenye level ile ambayo ulikuwa nayo kipindi hicho?
Ya, kwa sababu hakuna msanii anayenifikia kwa lolote.
Ukiwa na maana gani?
Kivovote vile, yani wenyewe wanajua kivovote hakuna anayenifikia mimi. Yani kilolote. Sio kimziki, sio kimaisha, sio kimaendeleo. Ya.
Wewe ndo msanii wa Singeli ambaye una maendeleo kuliko wasanii wengine wote, unataka kuniambia hivyo?
Sasa umemwona nani kaja hata na gari yake akaja ukamuoji akiwa na gari yake? Nani kidogo ambaye amechukua hata tuzo ukamuona? Hamna vigezo vinaweza kumpita Manifongo. Kwa hiyo lazima ajitengeneze kila siku, wazungumziwe nao waonekane wapo.
Lakini unavyohisi ni kwamba kuna haja ya msanii wa Singeli kuendelea kutengeneza namna yoyote ile ya kufanya kuwepo mjini au aache tu muziki wake umtambulishe?
Kawaida. Kila mtu anaangalia biashara yake, anaangalia bwana, mimi biashara yangu hii. Nikipeleka hivi na kopo ina trend, umeona? Ila tusitegemee sana kiki kwa sababu watu wanakopo wanategemea sasa kukuona kila siku unatoa kiki. Sasa mwisho wa siku kiki zinaisha. Watu wanataka kuangalia unaendelea vipi, mwisho wa siku unakuja kutokea kama Harmorapa.
Kwamba hana shughuli mjini.
Si ukitegemea kiki inakukuta kama Harmorapa. Inabidi unaangalia kuna kiki zinakuja zinakufuata mwenyewe na kuna kiki ambazo za kuzitengeneza. Sasa ukizitengeneza ndo zinakutokea mambo ya Harmorapa, kwa sababu unakopo kila kitu kinachokuja, sasa hata kama kitu kinakuja cha ukweli, watu wataona kiki. Kwa hiyo mwisho wa siku unakopo ujitengenezee muziki.
Kwani Harmorapa kafanyaje?
Hajafanya kitu, ila Harmorapa mara nyingi sana watu wanamchukulia ni mtu wa kiki.
Hata kama yuko serious watu hawaoni kama ni serious.
Ya, yani kuna kitu chingine unaweza ukajitengeneza ukamtua kiki kila siku, alafu mwisho wa siku unakuja kutokea bwana kweli watu wana kiki kiki, anakopa uongo.
Lakini sasa hivi mambo si mambo.
Sasa mambo si mambo, kwa sababu kipindi cha mwezi mtukufu na isitoshe na ni kipindi cha ugonjwa huu wa janga la dunia. Kwa na sisi hela zetu tunapata endapo mkusanyiko wa watu wengi.
Umefunga.
Kawaida kwangu. Naitwa Amani Hamisi. Kwa lazima nifunge ili kumridhisha Mwenyezi Mungu.
Lakini watu wanavyomfahamu Manfongo anahisi bana kidude kile umeacha mzee.
Sasa uko wapi uko unaenda nawe Tina na wewe unaharibu? Uko wapi tena? Nimekwambia nafunga. Ukitaja kidude unanikatia swaumu.
Vitu vingi yani uwanja wa fisi vile.
Unanikatia swaumu Tina kwa sababu nimefunga, unanikatia swaumu Tina.
Umefunga.
Tina unanikatia swaumu.
Kwa hiyo hamna mieyusho sasa hizi.
Hamna miayusho.
Umefunga kabisa.
Kweli kabisa. Umeona mdomo unavyokauka kila mara. Sasa unaponitajia kidude na maana unakuwa unanikosea kwa Mwenyezi Mungu na nitengenezea dhambi baada unichumie mema na mimi nani.
Kwa hiyo tutegemee kwamba Amani baada ya hii Ramadhani utaendelea kuchuma swaumu kutoka kwa Allah au Ramadhani ikiisha bana mambo yetu yanaendelea.
Kila kitu kinaenda kwa wakati. Na sio kwamba Manifongo kisa mwezi mtukufu tu kufunga, na kuna kipindi watu wanafungaga hata zile sita sio ngapi za mwisho. Kwa zile nao najitahidi nazo nafungaga nini.
Kwa hiyo watu wasikuchukulie mieyusho, wewe dini unaijua.
Naijua vizuri naitwa Amani Hamisi.